Es Salaam tunaelezwa kwamba waumini wa dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika mashindano makubwa ya tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani yanayotarajiwa kufanyika Februari 23 siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Tujiunge na Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Na ndio wanakanyaga ardhi hii kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kupata imamu yoyote kutoka misikiti hii miwili ambaye amewahi kuja Tanzania.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Bilal Mbwana amesema mashindano hayo ambayo yatashirikisha mabara matano ambayo yatatoa washiriki 25 yatahudhuriwa na viongozi wakubwa wa kidini kutoka nchini Saudia na nchi nyingine.
Nasaha yangu kwa Waislamu ni kuhudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tuweze kuona kwa macho yetu na kushuhudia namna ambavyo vijana walivyo mahodari kutoka mabara yote matano ya dunia ambao watahudhuria na kuja kusoma Qur'ani siku hiyo ya tarehe 23.
Mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'ani Tanzania Sheikh Othman Kaporo amesema maandalizi yanaendelea vizuri na baadhi ya viongozi wa kidini wakiwemo maimamu wa misikiti mitakatifu ya Maka na Madina wataanza kuingia nchini siku ya Alhamis tayari kwa ushiriki wa mashindano hayo.
Mashindano haya tunayoyafanya sisi kama alivyotangulia shekhe, tunayamaliza Shaabani, lakini baada ya Ramadhani tunaingia, tuna mashindano mengi tunayoingia. Sisi waandaaji wa mashindano makubwa tuko watatu. Mimi nimetangulia hapa, lakini baada ya hapo anafuata Bieshe Sururu. Mashindano ya mama yetu Bieshe Sururu yatakuwa tarehe 9, tarehe 9 mwezi wa 3. Baada ya tarehe 9 kuna mashindano ya ndugu yangu Kishki tarehe 16 pale pale Benjamin Mkapa. Kwa uadilifu na kwa wema kabisa tunatakiwa mashindano yote tuyahudhurie.
هذه المسابقة لها فقرات كثيرة، وكما ذكر الشيخ عثمان في كلامه أثناء كلامه قبل قليل، من هذه الفقرات سيكون إن شاء الله حضور.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Viongozi wa vyama vya